Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Unafahamu ya kwamba tunaelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ukiwa Young Africans wakiwa na kocha wao mpya. Zimesalia takribani siku kadhaa kwenda kwenye mtanange mkubwa kabisa ambao unawakutanisha Young Africans dhidi ya klabu ya Al Hilal Omdurman kutoka kule Sudan. Young Africans wakiwa na rekodi mbaya juu ya timu hii mara ya mwisho walipokutana katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika waliwatoa Young Africans. Je, safari hii itakuwaje? Lakini kabla tujaendelea, kuna taarifa kuhusiana na yale ambayo kocha mpya ameweza kuyaainisha kwamba hayahitaji ndani ya kikosi hicho kuonekana pengine yanaweza ikawa ni magumu kwa wachezaji baadhi ambao wapo ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Starehe pombe sio vitu vyake. Kuna wachezaji pengine wanaweza wakapunguzwa dirisha dogo la usajili. Ni wapi hao? Tutakwenda kujua, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako kama ilivyo kawaida. Bana, kuelekea mchezo huu klabu ya Young Africans imeweza kupanga mchezo huu uweze kupewa heshima ya Prince Dube. Unafahamu kwa msimu uliopita Young Africans walikuwa na Max Day, kulikuwa na Pacome Day na nyinginezo nyingi ambazo zilitokea ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Safari hii wameweza kuupa mchezo huu Dube Day, wakiwa wamepanga kuweza kuamsha morali ya Prince Mpumelelo Dube katika kumpa majukumu ya kuweza kuwabeba Young Africans kuelekea katika mchezo huu mkubwa kabisa. Hayo yalisemwa na Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans, kuelekea mchezo huo, akitangaza kwamba mchezo huo utakuwa ni Dube Day. Lakini mchambuzi wa soka Farasi wa Vita yeye anasema ya kwamba haya mambo ya Day Day ndio Gamondi alikuwa hayataki, na hata mimi nilimuelewa kwa nini hataki. Imagine Dube anaishi kwenye pressure kubwa vile ya kutofunga, alafu mechi ngumu dhidi ya Al Hilal mnaita Dube Day. Hili halina maana. Wananchi andaeni timu kiwanjani, hii mechi ni ngumu. Hawa Al Hilal ni sawa na Tabora United 4 au Azam FC 2. Mashabiki siku hizi wanaelewa mpira ulivyo. Mkija na ubabaishaji kuficha mapungufu, watu watajua kabisa huu ni ubabaishaji tu. Unaona bana, akiweza kulizungumzia hilo ambalo linatokea sasa hivi ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans wakiwa na kocha wao mpya. Licha ya kwamba Gamondi aliondoka ama ameondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans na akiwa tayari amehukumiwa adhabu ya kufungiwa michezo mitatu na faini ya shilingi milioni 2. Inaelezwa pesa hizo sio kwamba ndio zinapaswa kuweza kuishia hapo hapo, ila Young Africans watalipa faini hiyo. Wakati maswali yakiibuka juu ya kifungo cha mechi tatu cha aliyekuwa kocha wa Yanga Miguel Gamondi pamoja na faini, TPLB imesema Yanga ndio itakayomlipa faini hiyo. Gamondi amefungiwa mechi tatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la kumsukuma na kumwangusha kocha wa viungo wa Singida Black Stars Sliman Manloin baada ya majibishano yaliyotokea wakati timu hizo zikienda mapumziko katika mchezo uliopigwa pale Zanzibar. Akizungumza ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo amesema adhabu hiyo ya kulipa fedha aliyopewa Gamondi na bodi hiyo italipwa kama ilivyotakiwa. Mhusika ndiye anayesimamia adhabu yake kwa sababu inamuhusu yeye. Kuhusu namna ya kulipwa, sisi tunatakiwa kuitaka Yanga na wao ndio watamalizana kama wanamlipia au watamdai. Hawa bodi ya ligi si wakumzuia, hapa nazungumzia huyu.
Kocha Gamondi kwa sababu wenyewe wanaamini kwamba mwajili wake ni Young Africans, kwa hiyo pesa hiyo anapaswa kulipa Young Africans. Lakini Yanga na Al Hilal, Yanga itawakaribisha Al Hilal Omdurman tarehe 26 Novemba uwanja wa Benjamin Mkapa, mashindano ya CAF Champions League hatua ya makundi. Hizi ni takwimu za Yanga katika ligi kuu ya soka msimu huu. Mechi 10 wameshinda mechi 8, wamesare, kuna mechi yote ambayo wameweza kupata sare, ila wamepoteza mechi 2, nafasi ya pili kwenye ligi. Takwimu za Yanga katika mechi 4 za mwisho wa michuano ya CAF msimu huu, amecheza mechi 4 na kushinda mechi 4 zote. Hizi ni takwimu za Al Hilal katika ligi kuu ya Mauritania, kule ambako sasa hivi ndo wameweza kuhamia. Unafahamu ya kwamba kule Sudan machafuko, wameweza kuhamishia timu yao kule Mauritania. Sasa wamecheza mechi 7 na kushinda mechi 5, wamesale mechi 2, hawajapoteza, anaongoza ligi. Unaona bana, huyu hapa anazungumzia Al Hilal. Takwimu za Al Hilal katika mechi za 4 za mwisho za michuano ya CAF msimu huu, amecheza mechi 4, ameshinda 2 na kusale 2. Al Hilal amepoteza mechi 1 pekee katika jumla ya michezo 17 aliocheza katika mashindano yote. Kibarua cha kwanza cha kocha Ramovic hiki hapa ambacho anakwenda kukutana nacho katika mashindano haya ambao wanakwenda kukutana na moja kati ya timu ngumu kweli kweli, ambayo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo kila kitu kinakwenda kutokea. Inaelezwa kwamba pengine Young Africans wana kazi kubwa ya kuweza kufanya kuhakikisha wanapata ushindi katika mchezo huo. Lakini sababu ya Stephane Aziz Ki kutokuitwa kwenye timu yake ya taifa, hatimaye wameweka wazi nini sababu ambayo ilifanya mwamba huyo aweze kuwekwa pembeni. Wengi wa mara ya kwanza walikuwa wakidai kwamba pengine kiwango kimeonekana kushuka, pengine labda pengine kutokana na yale ambayo yanazungumzwa na nini. Sasa wakati maswali yakiwa ni mengi kuhusu kukosekana kwa Stephane Aziz Ki katika timu ya taifa ya Burkina Faso, kocha wa kikosi hicho Brahma Traore ametaja sababu mbili za kutokumuita star huyo ambaye msimu uliopita alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu bara akifunga mabao 21 na kumpiga kiungo mwenzake wa zamani wa Yanga Faisalum aliyepiga hapa nazungumzia magoli 19. Huu ni msimu wa tatu kwa Aziz Ki ndani ya Yanga, lakini tangu uliopita wote akukosa mechi za timu ya taifa, huku katika ligi akiwa amecheza mechi 10 na dakika 740. Akizungumza kocha Burkina Faso Traore amesema mchezaji kama Aziz Ki kutoitwa kwake timu ya taifa haimaanishi kiwango chake si kizuri. Amesema ni lazima watu waelewe kwamba kuna wakati kocha anakuwa na mipango kutokana na mchezo ulio mbele yake, hivyo anajua ni mchezaji gani anamhitaji na kwa nini, kwani hawezi kuwatumia wote. Maamuzi yangu ya kumwacha Aziz Ki yana sababu mbili. Kwanza, kutoa nafasi kwa wachezaji wengine ambao walikuwa hawaitwi timu ya taifa baada ya kikosi chetu kufuzu kwenda AFCON. Sababu ya pili ni kutokana na kumpa muda wa kupumzika kwa kuwa alitumia nguvu kubwa msimu uliopita na pia namuona kama ana uchovu uliotokana na majukumu ya klabu yake. Kocha huyo ameongeza bado Aziz Ki ana nafasi kubwa ndani ya timu ya taifa ya Burkina Faso kutokana na kipaji chake na hata umri wake unaruhusu. Katika kundi L la kufuzu AFCON 2025, Burkina Faso ndio inaongoza ikiwa na alama 10 sawa na Senegal inayoshika nafasi ya pili, zikitofautiana idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Kwa sasa Aziz Ki yupo pamoja na wachezaji wenzake Young Africans kambini, ambapo wanajiandaa na mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tutakwenda kushuhudia kipute kikiweza kupigwa tarehe 20 hapa nazungumzia na 6, ambapo utakutanisha kati ya hawa, hapa nazungumzia Yanga dhidi ya klabu Al Hilal Omdurman. Yanga inadekeza sana mashabiki wake, yaani mchezo mkuu wa kimataifa tena wa hatua ya makundi dhidi ya timu bora barani Afrika Al Hilal Omdurman, wanaweka kiingilio cha shilingi 3,000. Tuko serious kweli na hii biashara ya mpira. Kwa wenzetu michezo kama hii kiingilio kinawekwa kikubwa kwa sababu ndio mchezo mikubwa ambayo kila mtu anatamani kwenda uwanjani, na mechi kama hizi ndio mechi ambazo Mamelodi Sundowns, Al Hilal na timu zingine kubwa zinaingiza fedha kupitia gate collection kwa kuongeza viingilio. Cha kushangaza huku kwetu timu zinashusha viingilio, anaandika mchambuzi nguli wa michezo Alex Ngereza akiweza Kuwalalamikia viongozi wa Young Africans. Pengine anaona kwamba fedha ambayo wanachukua katika mechi kubwa kama hizi pengine ni pesa ndogo kabisa, ambapo hawastahili, wangeweza kuweka viingilio vikubwa ili kupata pesa nyingi sana. Kwa hiyo haya ndio yaliyojiri. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kwa kile kinacho.